Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwisho wa siku Juma Lokole furaha yake imeweza kutimia. Lakini Juma Lokole hapa hana furaha kwa sababu yeye ndo alitaka aende South.
Aende South Africa ya yeye ndo alikuwa na ndoto zile, na kwambia corona tu imesababisha tusiende. Walikuwa wanasingizia, lakini kwa nini wenzako wanaenda? Kwa nini wakina Rayvanny wanaenda South Africa? Kwa nini wakina Zari wanakuja Bongo? Wewe tu unasingizia corona, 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 corona. Kwa lakini mimi na mimi atakuwa na furaha. Atakuwa na furaha.
Nani Juma Lokole?
Juma Lokole kwa sababu unajua ni mtu ambaye alikuwa anamsifia sifia sana.
Lakini alimtukanaga.
Sasa sijui unajua sivyo, lakini ana mioyo miwili, asima anatetemeka. Je, reaction ya Zari tumeshakutana papo kwa papo itakuwaje? Atanichekea kichina machoni afu moyoni anasema wewe dogo wewe sio mtu mzuri wewe. Au itakuwaje? Eh? Kwa anasikilizia aone, eh? Na kijichanganya tu akaenda kumpokea Zari leo atakuwa anajua maswali na Juma Lokole ulikuwa unamtukana Zari kipindi kile vipi sasa hivi na Zari yupo.
Alafu na Zari yupo.
Anaweza akakimbia. Ikitokea mtu anaweza kuchonganisha, Juma Lokole, naona leo umepata furaha yako, Zari amekuja, na kipindi cha nyuma ulikuwa unamuongea sana vibaya wewe pamoja na Aristotle. Leo mnasemaje leo labda akisema akiwepo yeye muongee ile maneno. Kwa lazima ukimbie sema da hapa umenichonganisha hapa nataka niue. Lakini of course wanafurahi kwa sababu ndo wanachokitaka. Kwa sababu ni mtu ambaye anamsifia kwamba ndo kama leo tumeona Koshamta amesema kwamba hivi mwenye Insta yake Juma Lokole tukaona akasema naam ndo hivyo kabisa. Mama Dangote pia akanyosha mikono, maana yake ni mtu ambaye anamkubali kwamba ni mwanamke ambaye anawatikisa watu. Kwa hiyo Juma Lokole pia anapenda Zari awatetemesha watu ambao watetemeshaga siku zote.
Okay.
Lakini sisi waga tutetemeki, wanatugeza tupo strong.
Sasa Juma Lokole bwana ameposti ya video ambayo inamuonesha huyu Zari the Boss Lady akiwa kwenye ndege wako anakuja na kusema kwamba mwenye jiji lake huyu hapa sasa na kojoa.
Juma Lokole nakojoa.
Anasema nakojoa. Nakojoa mitaroni sijui. Lakini anasema kwamba mwenye jiji lake kashafika.
Hatari sana. Kashafika. Mnasemaje nyie waungwana?
Mnasemaje waungwana?
Kweli.
Nakojoa mimi.
Nakojoa lami mimi kama yote na maskari sijali. Kwa bana wanafurahia, ndio jue kwamba ni mtu ambaye walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana.
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu mama ni king'ang'anizi kweli, sijawahi kuona, na lazima ategeshe ili apate mtoto mwingine kama Wadona. Yaani ndio lengo lake, ila atapata mtoto atakayefanana na Diamond tena.
Kwamba watu kwamba amekuja kujitegesha ili apate
Anasema kwamba ila sio atapata, hatopata.
anifanana na
Hatopata mtoto atakayefanana na Diamond tena.
kwa maana yake, yani anakuja ategesha apate mimba, mtoto azaliwe kama NJ anifanana na Simba. Watu mashabiki hawa jamani wana mambo.
Eti ndio lengo lake. Anakuja kujitegesha ili apate mtoto anayefanana na Watanasha Donna Oketch.
Hivi mimi ni kutegesha tu eti?
Sijui.
Dada sasa.
Labda amekuja kwenye siku zake za hatari.
Kwamba yani mimi hizi kuanzia leo mpaka Jumatano mpaka Jumapili hivi nikiotea hapa siku moja hapo hii tena itakuwa kama mchizi kamewaka. Kwa maana yake itakuwa nimeuwasha mkanda.
Wewe umeongea sawa kwamba Juma Lokole akaja akamwambia we jamaa kunywa Panadol. Umeongea kwa hasira sana.
Aliandika hivyo.
Kunywa Panadol.
Utulize hasira.
Aliandika kwamba sema mama king'ang'anizi amekuja kutegesha ili apate mtoto kama Wadona. Yaani ndo lengo lake, lakini hatupata mtoto anayefanana na Diamond tena.
Na Diamond.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari king'ang'anizi kama Hamisa. Hamisa hatakiwi na ukoo mzima, lakini bado analazimisha tu. Nani king'ang'anizi?
Anafuatilia kila siku.
Nani king'ang'anizi?
Nani king'ang'anizi kati ya hao sasa?
Kwa sasa kwamba Juma Lokole umemjibu jibu mbashara, mwacha kanywe Panado apoze maumivu. Kwa sasa kwamba kwa hiyo watoto wasiende kwa babao, mbona mnapenda kufanya mambo yawe magumu?
Wakati ni vitu simple tu.
Rahisisheni mambo bwana.
Mambo ni rahisi alafu nyie mnafanya yawe magumu. Kweli?
Kwa sasa kwamba we jamaa kajinyonge kwa sababu una hasira kweli kweli. Kwa sasa kwamba Juma njoo uchukue hela ya soda, maana naona watu leo tonge halipiti.
Watu wamechanganyikiwa.
Leo tonge.
Halipiti, watu hawana furaha.
Sasa kwamba jamani, anatamani nina hilo swali.
Anasema okay, anasema kwamba jamani, hata mimi nina hilo swali. Swali lipi?
Sijaelewa.
La kujitegesha. Kwa sasa kwamba una matatizo kichwani wewe, na wakina Tiffah pia ni ving'ang'anizi. Kama wewe ungeweza kuachia wanao wasafiri peke yao na ndege, basi wewe sio mama bora. Anasema kwamba mama mwenye watoto wadogo kama huyo lazima uwe na moyo wa kuwathamini watoto wako. Ukumbuke kunywa dawa ya uchizi jioni. Umesikia?
Atona mambo. Lakini pointi ni mzazi kabisa, wale ni watoto wako.
Kwamba kama wewe ni mama unayethamini watoto wako, utawapandisha kwenye ndege.
Hakuna mtoto ambaye ana miaka kwanza kwenye nendeni kweli, kama vile unawafukuza, yani kama vile umewachoka, afu ukizingatia yale kina Tiffah ndo mtoto wake pendwa bana, anampenda sana, afu leo hii Tiffah miaka 5 apande pipa peke yake na mdogo wake, uona
Alafu anakuja huku wanamwacha mama, anajua kabisa hawa watalia wakifika.
mama anafurahia kabisa. Njiani kule watafika salama kweli, wanangu sitakuwaje kama kichukuliwa na mshikaji tu hata mle kwenye pipa, oh twendeni, mimi ndo baba yenu, akapita nao hivi. Kwa maana kama mzazi lazima hicho kitu kama amekosekana Rayvanny wamemgomea kuja naye, basi acha mimi mwenyewe ili swala nilivalie njuga niwapeleke watoto. Kwa maana kama mzazi ameamua avae usiku wa umama kweli, niwapeleke wanangu kwa babao.
Kwa hiyo jamani, dawa ya uchizi.
Jioni.
Kwa sasa kwamba tulia, dawa ikuingie wewe, king'ang'anizi unamjua wewe. Kwa sasa kwamba wewe mbwa wa kichanga hivi, huyo Wadona ana miaka mingapi?
Jamani, ila hizi timu hizi.
Eti wewe mbwa wa kichanga,
Na mtoto wa Dona
mtoto wa Dona ana miaka mingapi?
ana miaka mingapi? Ana mwaka mmoja.
Kwa sasa kwamba unajiumiza bure kuendelea kucreate account. Kaa, anasema kwamba kaa kwa nini? Kaa kwaku. Jamani, kuna sasa kwamba kabisa anywe Panado. Jibu zuri sana Juma Lokole. Ashushie Panado tu maumivu yataisha. Kwa sasa kwamba kwani wewe ndio Diamond? Tuliza wewe, utakufa.
Acha pressure, acha kuugua.
Tulia. Utakufa bure.
Unayumba nini? Tulia, watu wameshatua. Huenda mpaka tunavyoongea hivi asifa kina Zari wapo Madale.
Anasema kwamba pamoja na yote lakini Zari Boss Lady kaja, dada na roho ngumu huyu. Mimi nilijua watoto tu, kumbe na yeye pia. Da!
Watu wana mambo. Sasa watoto waje peke yao jamani.
Kwamba dada na roho ngumu huyu.
Kaamua kuja naye mwenyewe wakati aliposti maua meusi. Ameleta watoto wake.
Huyu hapa anasema kwamba kama una kitu cha kama una kitu cha kucomment ondokea posti. Hata ukizaa mtoto mwingine umsaidia kulea. Okay, huyu anasema lakini alikuwa mimi kwa uelewa wangu anasema kwamba kama hauna kitu cha kucomment basi acha, ondoka kwenye hii posti.
Umemuelewa? Popote.
Anasema kwamba hata akizaa mtoto mwingine kwani utamsaidia kulea?
Utamsaidia kulea ni Diamond pamoja na yeye mwenyewe Zari the Boss Lady.
Unamsaidiaga kulea?
Kweli.
Kwa sasa kwamba dada sio kwa povu hili, kaa unamjua sana Zari wewe, hadi unachowaza kwamba hadi anachowaza kufanya wewe kwako na kifahamu.
Okay.
Ongela bwana. Kwa sasa kwamba Diamond leo kama namuona tu vile alivyopania, yani anasema kwamba kunyoa atakuwa kashanyoa tayari. Anatamani na kwamba anatamani hata niwe mbu nende nikapige chabu leo.
Leo mtu kwa mara ya kwanza mtu anaamua kutamani kuwa mdudu.
Natamani kuwa mbu.
Hizi chabu zitaua watu hizi haki ya nani?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.